Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Naam, ama baada ya kumaliza matumizi ya irabu ya fatha, sasa tunaingia kwenye matumizi ya irabu ya kisra ama kasiri kama tulivyoelekezana. Kama tunavyoona hili darsa ndilo ambalo nitataka muniletee insha Allah. Wale wanaofuatilia watasoma hilo darasa kwa voice, usinitumie video, soma kwa voice tu. Hii ni kazi ambayo mtaniletea insha Allah. Tulisema fataa ni sawasawa na a, wacha tuone na kasiri ni sawasawa na nini insha Allah. Na baada ya kumaliza irabu ya fataa hii tumemaliza. Kwa hiyo sasa hivi tutaingia irabu nyingine ambayo ni kasiri. Kasiri, kanuni hii tuishike. Kasiri ni sawasawa na i. Kasiri ni sawasawa na i. Kasiri ni sawasawa na i. Na mfano kasiri tumesema ni sawasawa na i. Mfano sasa ukichukua b ukiweka kasiri itasomeka b, na ukichukua b ukiweka e itakuwa b. Kwa hiyo kasiri sawasawa na e. Ukichukua b nyingine ukiweka kasiri utapata b, ukichanganya utapata b b. B ikiwa na kasiri, naomba mzingatie usomaji. B ikiwa na kasiri inasomeka b, B ikiwa na kasiri inasomeka b, b b. Sawa eh? Tukichukua mfano tena mwingine, tukichukua lam ikiwa na kasiri inasomeka li, lam tena ikiwa na kasiri inasomeka li, li li. Sawa, lam ikiwa na kasiri inasomeka li, lam ikiwa na kasiri inasomeka li, li li. Ukichukua mfano mwingine sini. Sini ikiwa na kasiri inasomeka si. Ukichukua sini nyingine ukiweka kasiri inasomeka si. Ukisoma sini ikiwa na kasiri inasomeka si, sini ikiwa na kasiri inasomeka si, si si. Kwa hivyo nafikiri hapa tutakuwa tumefahamiana, tusichukue muda mrefu sana. Kasiri ni sawasawa na i. Kasiri ni sawasawa na i. Kumbuka fataa ni sawasawa na a. Kwa hiyo sasa hivi tunasoma kasiri, tunasema kasiri ni sawasawa na i, kisra ni sawasawa na i. Mfano ni kama huu: b ikiwa na kasri inasomeka b, b ikiwa na kasri inasomeka b, b b, lam ikiwa na kasri inasomeka li, lam ikiwa na kasri inasomeka li, li li, sin ikiwa na kasri inasomeka c, sin ikiwa na kasri inasomeka c, c c. Sawa eh? Kwa hiyo insha Allahu taala jitahidini kufuatilia na insha Allah tutafanikiwa. Na namba zetu ni zile zile 0788 0785 50 10 60, 0785 50 10 60. Utaweka ujumbe wako nini mrejesho wako utauleta hapo inshallah. Hiyo ndiyo namba tunayotumia kwa ajili ya kuleta mrejesho WhatsApp. Darasa kumbuka hii ni namba 5, darasa namba 4 1 mpaka 4 tulishaleta. Hii ni fataa ambayo tumeshaisoma, hii ni kasiri ambayo tumeshaisoma, ndio tunaisoma saa hizi inshallah. Tutafuatia dhumma na irabu nyinginezo. Tukiwakumbusha hii ni fathateni, kasirteni, dhummateni, fatha wima, kasri wima, dhumma wima, tashdidi, sakna, mada ya lazima. Hizo ndizo irabu tutakazozitumia. Pia niwape tangazo insha Allah, tutaanza kusoma fiqhi, kitabu kinachoitwa Mabadul Fiqhi. Kwa hiyo kwa wale wanaofuatilia waandae, tutatuma darasa, waandae vitabu hivyo vya Mabadul Fiqhi juzuu ya kwanza. Tutaanza kusoma taratibu taratibu insha Allah. Tuendelee kupata faida kupitia channel yetu. Usisahau kusubscribe, jitahidi subscribe, alafu bonyeza alama ya kengele pale juu, alafu gusa ile kengele ya kwanza kabisa ili tunapotuma darasa upate notification. Pia jitahidi kusambaza wengine wapate. Kama una maswali utanitafuta kwa WhatsApp au utacomment hapo ili tuweze kufikiwa wengi na darasa zetu hizi. Insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nawakumbusha pia sina group jamani, sina group, mnielewe, sina group.